Wakati mgumu na lakini hatujakata tamaa, ingawa leo tumeshinda bao 1-0 dhidi ya KMC ambao walikuwa bora sana leo, kuanzia kwenye eneo la kiungo defense, lakini ukiangalia tumepata nafasi nne, moja ndio ambayo tumetumia vyema na Saido Ntibazonkiza ambao ameweza kufunga goli, amefikisha goli 10 msimu huu. Wao alikuwa mchezo mzuri sana. Tulitamani tucheze tupate magoli mengi kadri ambavyo tungeweza ili tuweze kuweza kupambana mwenzetu ambaye ni Azam FC ambao wana uwiano wa magoli mengi kwenye nafasi ambayo wanayo. Kwa hiyo niseme tu haishi mpaka ishe, ubakia mchezo mmoja sisi na JKT Tanzania, Azam wanacheza na Geita Gold kuna mchezo wao wa away, chochote kinawezekana, wao kupoteza mchezo au kudraw inawezekana, lakini sisi first impression ni kushinda mchezo unaofuata ili walao tuone kama tutaweza kupata nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ili muweze kupata nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika lazima mshinde 9-0 na Azam wapoteze mchezo au waweze kudraw. Je, bado matumaini yapo?
Matumaini bado ni makubwa sana. Ukiona mchezo ambao tumecheza leo, vijana wanacheza kwa work rate kubwa. Shomari Kapombe leo kacheza vizuri sana, Mohamed Hussein Zimbwe Junior amecheza vizuri, Ladack Chasambi, mimi namuita Young King Pele Maradona Chasambi amecheza bora sana. Wao leo alikuwa kwenye mchezo bora sana kwenye eneo lake, namna ambavyo alikuwa anafanya dribbling, namna ambavyo alikuwa anafanya anticipation, namna ambavyo alikuwa anafanya chance creation kwenye eneo la mbele was very fantastic. Ladack Chasambi is a bright of future of Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye miaka inayokuja ndio atakuwa mfalme ndani ya kikosi cha Simba. Namuona mbali sana namna ambavyo anacheza, lakini kwenye eneo la kiungo Mzamiru Yassin amezima vizuri na Fabrice Luamba Ngoma kuna ubora wa hali ya juu sana. Nimzungumzie Ayoub Lakred, wao kuna milingoti mitatu, alikuwa bora sana leo, very fantastic, ametoa mchezo mzuri sana kwenye eneo lake. Nishukuru, niseme kwamba alikuwa siku nzuri mchezoni. Kikubwa tu ambacho tumekosea si leo ni namna ambavyo hatukutumia nafasi nyingi ambazo tumezitengeneza kadri tunavyoweza. Wenzetu Azam wamepata nafasi tano, wametumia zote tano, wamepata mabao 5-1. Si nafasi nne, tumetumia moja, tumepata goli moja.
Tunaenda kwenye kipindi cha usajili. Kipi kama shabiki wa Simba unataka kushauri timu au klabu ya Simba Sports Club katika kipindi cha usajili, maboresho gani pengine yaende kufanyika ili msimu ujao uweze kuwa vyema?
Yes, mimi ningeweza kushauri kwanza kwenye eneo la kiungo lazima tuongeze kiungo mkabaji, kwenye eneo la mbele tuongeze mshambuliaji mmoja, lakini pia fullback ya kulia na kushoto pia nao tuongeze, lakini pia fullback nazungumzia center back mmoja, lakini tuongeze. Yes, maeneo hayo pamoja na winga mmoja tukimpata, basi tutakuwa timu bora sana ya ushindani